Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Amma ba'du, fassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, karibuni tena katika kipindi chetu cha Kahawa ya Ramadhani, kipindi chenu pendwa ambacho kinakujieni kila siku ya Ramadhani baada tu ya sala ya tarawehe, kipindi ambacho kama kawaida yetu huwa tunasheheni mashehe mbalimbali kuja kutufundisha na kutufunza na kutukumbusha pamoja na kutuongoza katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tutambue kila mmoja wajibu wake katika dini yake ili ya kutengeneza akhira yake na dunia yake. Leo tunao mashekhe Sheikh Rashid bin Khalfan Al-Aisri pamoja na Sheikh Habib, hajanikimbia akatimiza ahadi yake, kaja tena Sheikh Habib Al-Hashimi pamoja na Maalim Suwaid bin Ali. Tunao katika ukumbi wetu huu wa Kahawa Ramadhani. Mashekhe, karibuni sana katika kipindi chetu cha Kahawa Ramadhani.
Barakallahu fik.
Wapenzi watazamaji, maudhui yetu ya leo ni maudhui muhimu katika jamii zetu za Kiislamu, nayo ni ndoa na falsafa zake katika Uislamu. Tutaangazia maudhui nzima ya ndoa, maana yake, malengo yake, haki za wanandoa na mengine mengi ambayo tutayazungumza kwa upana wake katika kipindi chetu cha Kahawa ya Ramadhani. Lengo ni kujenga jamii yetu itakayojaa mapenzi na huruma na masikilizano na kukua katika familia zilizoimarika kidini na kimaadili. Mashekhe, maudhui yetu ni ndoa ambayo jana tulazungumzia vijana, leo tunazungumzia jambo ambalo vijana pia wanalipenda, ndoa na falsafa yake katika Uislamu.
Inshallah.
Katika mambo ambayo yanachukuliwa kwamba ni ada na si ibada, ni ile jambo zima la ndoa, labda kwa kutofahamu makusudio yake, maana yake, malengo yake ni nini hii ndoa.
Ndoa.
Ndio maana watu wanaichukulia kama ni ada badala ya ibada. Labda tuwasaidie, ndoa ni nini kwa mtazamo wa Uislamu na malengo yake makuu ni yepi katika kujenga familia na jamii. Leo tunaanza na Maalim Swedi huyu, japo kwa kaa mbali kule kule, tunaanza naye.
Naam. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah wa bihi nasta'in wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ndoa ni mafungamano ya kisheria ya halali ambayo yanahalalisha makutano ya watu wawili, mke na mume.
Na mume.
Manake ikipita ndoa, manake sasa umepatikana uhalali kisheria wa makutano yao hawa. Kabla ya ndoa manake hawapaswi kukutana, hawapaswi hata kukaa pamoja, manake alkhulu biha haram.
Kukutana. Ndio.
Lakini sasa inapopita akdi ya nikah, manake imepita nini? Limepita tendo la mafungamano ya kisheria yanayokubalika katika Uislamu, sasa yanahalalisha
Yote yaliokuwa haramu kabla
mahusiano yote yaliokuwa haramu, sasa yanahalalishwa makutano ya huyu mume na mke.
mume na mke.
Kwa hiyo ikipita ndoa, basi imepatikana hayo mafungamano, na ni utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
Umeweka.
ameuweka kama ni njia ya binadamu, njia ya halali kwa binadamu kuzaliana. Manake sisi asili yetu tumeumbwa kwa nafsi moja. Ya ayuha nnasu taqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida
Nafsi wahida
Ida.
wa khalaqa minha zawjaha.
khalaqa minha zawj,
Zawjaha.
Kwa hiyo Bibi Hawa akaumbwa kutokana na nafsi ya Nabii Adam, na yeye akawa ndio mke wake.
mke wake.
Tena tusiulize wali wake alikuwa nani wala kadhi alikuwa nani. Lakini mwenyewe Mwenyezi Mungu kisha sema wa khalaqa minha zawjaha.
Zawja
Zawjaha
Naam. Wabatha minhuma rijalan kathiran
wa nisaa.
wanisa.
wa nisaa. Na kutokana na wao sisi tena tukaendelea kuzaliana, lakini si kwa utaratibu tena wa kutengenezwa kwa udongo wala kwa, lakini hata watoto wa Nabii Adam tayari na wao walikuwa wana utaratibu wa kufunga ndoa kwa utaratibu maalum. Tena baada ya Bibi Hawa na Nabii Adam, waliobakia wote ikawa mafungamano yao
Umewekewa mtindo maalum.
Ndoa.
yapo kwa utaratibu maalum na sheria zake na masharti zake, na ndio hata matatizo yakaanza kutokea kwa wale wale watoto wa Nabii Adam, kuona nilozaliwa naye mie mzuri, yule hivi na hivi,
Kuna sheria zake, masharti yake, nguzo zake.
Gomvi.
ikaanza kutokea ikhtilafu kwa sababu alitaka kuharibu utaratibu. Lakini tokea pale, tokea watu wa mwanzo walioumba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa khalaqa minha zawjaha, kwamba sikumwacha Adam peke yake, nikamtengenezea
Zauja.
Mwanzo.
mwenza. Kwa hiyo hakuna kaumu yoyote ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuiteremshia ahkami sharia zinazotaalaka na namna gani watafanya mahusiano haya. Manake haijapita katika upotovu wa binadamu, wakawa pengine mtu anaoa mwanawe na labda iwe tena
Wako nje ya dini hao.
nje ya dini, lakini sheria zote zilizokuja ziliweka utaratibu maalum wa kufanya khitba, kuposa na kuchagua na kukubaliana, alafu ipite maelewano na yanakubali. Hata Uislamu ulipokuja, kabla ya Uislamu kulifungwa ndoa, kabla ya Uislamu kulifungwa ndoa, watu walikuwa wamefunga ndoa. Lakini je, Uislamu ulipokuja ukasema hizo zote? Hapana, hapana. Zile zote zilizofungwa kabla ya Uislamu, Uislamu ulizikubali kwa sababu zilifungwa kwa njia taratibu, kwa misingi maalumu inayokubalika.
Kwa misingi maalum
Pengine hata kama walikuwa hawana dini, lakini utamaduni wao na mila zao na nyenendo zao, na ulikuwa unazingatia hayo hayo kwamba mimi naweza kwenda kwa huyu kumuoa na huyu anaweza kwenda kuoa kwa huyu.
zilikubali.
Si kama ilikuta Uislamu kwamba mtoto kamuoa mama yake au kaoa, haikubali fitra.
Haiwezekani. Fitra haikubali, maumbile haikubali.
Na kwa hiyo Mwenyezi Mungu ameweka hizo sheria na zimetumika na zinaendelea kutumika. Kwa nini? Kwa falsafa ile ile kwamba binadamu tunatakiwa tuzaliane, tuongezeke, ndio utaratibu. Lakini mbali ya kuongezeka tu, vile vile namna alivyoumbwa binadamu katika ghariza yake, maanake kwamba anahitaji mwanamume anahitaji kuwa na mwanamke na mwanamke anahitaji kuwa na mwanamume.
Unahitaji mwanamke na mwanamke anahitaji kuhitaji mwanamume.
Naam.
Kwa hiyo hakutuachia Mwenyezi Mungu, hakutuachia kwamba hili kwamba fanyeni mnavyotaka.
Kama tufanya tunavyotaka.
Ingeleta faudha katika maisha ya binadamu, fujo.
Ilikuwa fujo tena.
Lakini ametuwekea utaratibu mzuri kwamba
Ambao ndio ndoa na misingi yake.
ndio ndoa hiyo, kwamba inapotakiwa hili mafungamano haya yawepo, ipite njia maalum, na ikipita hiyo alhamdulillah, inakuwa jambo limepita katika wajihi wa kisheria, linakubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu itakuwa ni halali.
Pita njia maalum. Imehalalika.
Hata kama tulivyosema, kuna mambo yalikuwa haramu, huwezi kwenda katika nyumba ya watu, lakini sasa madhali umeshakuwa juzu ya ile nyumba, unaingia, unakaribishwa, nani namna hiyo.
Mtaweza kwenda. Ndio. Sasa.
Kwa hiyo huu ni utaratibu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameuwekea umma huu wa Waislamu,
Naam, masha.
na ahkami zake zipo nyingi, vitabu vimesheheni ya mambo mbalimbali, shuruti zake na arkani zake na ikdi zifanyike vipi na walii na nini, mahari na nini.
Ndio. Mengi ambayo mengine tutayataja inshallah. Ndio. Ndio.
Maanake si kitu ambacho
Ni utaratibu maalum.
kimewekwa tu kwamba ndoa ina mambo yake mengi, na ndio hiyo uliosema kwamba watu wengine wanaona sasa ada tu, anataka kuoa tu basi.
Jazakumullah. Kashakuwa mkubwa aozeshwe.
Lakini kuna mambo mengi katika Uislamu yametaja juu ya ndoa, ili watu wawe wanazifuatilia, wanazitekeleza katika wajihi uliokuwa sahihi.
Kama ni ibada. Jazakallah khair Sheikh, barakallahu fik.
Sheikh Salim hapo hapo kidogo.
Naam Sheikh.
Sheikh Suedi amezungumzia ule utaratibu kwamba Uislamu ulipokuja inawezekana kuna ndoa nyuma walifunga kwa utaratibu wao, lakini Uislamu haujapinga mambo haya. Tunaona hata katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala ametueleza akatuambia mathalan, wala tankihu ma nakaha aba'ukum minan nisa'i illa ma qad salaf. Manake hapa hili jambo hajaficha lile la nyuma, kaliacha, lakini sasa hivi amekataza, limebadilika sheria.
Imebadilika sheria. Ndio.
Manake mwanzo ulikuwa mnafanya hivi, basi hamna tatizo, msije mkaoa tena, kwa sababu mwanzo lile jambo lilikuwa linafanyika.
Sasa hivi msioe wale waliolewa baba zenu. Ndio.
Kwa hiyo hii ni dalili Inaonesha moja kwa moja kwamba haya mambo ambayo yalikuwepo nyuma, sheria za nyuma sasa hivi zimebadilishwa.
Ndio, kama kuna zimebadilika.
Naam.
Mashaallah. Kwa
Lakini Sheikh Salum hapo katika swali la mwanzo likuja katika lengo kubwa Allah kaleta katika sura Ar-Rum katika litaskunu ilaiha, kwa mtu min ayatihi an khalaqa lakum min
ilaiha wa min ayatihi
Siku azwaj.
anfusikum azwajan litaskunu ilaiha, kwa mtu anaoa kwa ajili ya kupata utulivu.
litaskunu ilaiha.
Kwa mtu kabla kuoa, na mashekhe wanasema kwamba kipimo cha akili binadamu ni kuoa. Vijana japo
Kama hajaoa hana akili.
mashekhe wanasema hivyo na vijana.
Na wewe ndio umo.
Anasema Sheikh Salum siku moja, yote hii inaelezea kwamba utulivu. Kuna kijana kakaa na wenzake kigengeni. Nyinyi mmeoa mnakula kigengeni? Kwa maana kama ukishakuoa utapata utulivu nyumbani, utakula nyumbani, utatulia. Sasa nyinyi mnakuja hapa vipi? Wale vijana hakumwambia kitu. Kimya. Kula kaisha. Sasa jamaa baada ya muda kaoa naye kijana ambaye aliwashangaa wenzake. Sasa baada ya kuoa wale wenzake wanamkuta kijana wa mwanzo kigengeni kufika mkahawani, anakwenda kula. Wewe usituambie siku ile tulaumu sisi chao tunakula mkahawani.
Na wewe ushaoa sasa.
Akasikilizeni bana, mimi hili shati linavaa nje, namaliza kufunga fungo nje. Kwa maana kile lengo la utulivu limekosekana.
Subhanallah.
Kwa lengo kubwa Allah kalitaja kwamba litaskunu ilaihi, kwa mtu anaoa kwa ajili apate utulivu katika ndoa yake.
Ilaiha. Hilo tutakuja kulizungumzia.
Na utulivu wa maisha. Manake sijui wanasema watu mashekhe wa zamani, manake kama hujaoa hata upishwe uimamu bwana. Manake hujatulia, utakuja kuwasalisha watu raka 4 wasalishe 2 uondoke.
Huyu imamu.
Lakini ukishapata mke basi alhamdulillah.
Tutakuja kuizungumzia hii mada utulivu kwa upana wake. Nini maksudi ya utulivu?
Inshallah.
Yani kukaa kimya tu, hamna purukushani kwenye nyumba, kwamba mtu katulia tu au vipi?
Sasa
Inshallah tutakuja kuzungumzia nayo.
inshallah, inshallah.
Tayib, tayari tumeona katushereheshea vizuri Mwalimu Swedi hapa kama ndoa katika Uislamu ni mafungamano baina ya pande mbili, mume na mke, ambayo mafungamano haya yanapita katika njia maalum: kuposa, kuchagua, kupata idhini, kupata ridhaa, mashahidi na mengine mpaka linakamilika.
Mke. Sasa
Linatimia jambo.
Sasa ndo hatua ya kwanza, anataka kuchagua kijana wa kiume anataka kuoa au kijana wa kike anataka kuoa, kuolewa. Misingi ipi muhimu ya kuchagua mwenza katika ndoa kulingana na Qur'an na Sunna, kwa pande zote mbili, kwa mwanamume na kwa mwanamke?
inshallah Sheikh Salim, misingi hapa tutasimamia hadithi za Mtume sallallahu
Sallallahu alaihi
Sallallahu alaihi wasallam.
alaihi wasallam. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam ametufundisha sisi vijana wa kiume tunapotaka kuoa tuangalie tabia fulani. Miongoni mwa hizo amesema katika hadithi yake, tunkahul mar'atu bi arba'in, mwanamke ataolewa kwa mambo manne.
Manne
Maana katika sifa hizi nne inawezekana mtu hana zote, lakini wewe angalia ipi inakupendezesha.
wasallam.
Miongoni mwa sifa hizo akasema mfano lijamaliha, uzuri wake. Na uzuri wa mwanamke inatofautiana na mwanamume. Sio kwamba kila unayemuona wewe mzuri ukafikira kila mmoja atamuona mzuri, inategemea.
nzuri,
Jamal amru nisbi, ni jambo la percent.
Kwa hiyo mtu aangalie kwake yeye, je, huyu mwanamke kwangu mimi ni mzuri? Kwa sababu
Mzuri wa nini Sheikh Habib? Wa sura, mzuri wa nini? Madhhar.
maumbo
Inawezekana tabia.
hapa ndo tumesema kwamba uzuri inategemea na mtu kwake yeye anaona vipi kitu kizuri. Sheikh Salim, inawezekana wewe umeona sura tukasema huyu ndo mzuri kwangu mimi, lakini mwingine anataka umbo fulani. Kwa hiyo inategemea na mtu uzuri wake, anapenda nini kwa
Ndio.
Jamali.
mwanamke, jamali.
Jambo la kwanza jamali, uzuri wake,
Lakini vile vile jambo lingine tunaambiwa nasabu yake. Je, huyu mwanamke ambaye nenda kumwoa ana nasabu gani?
ukoo wake, familia,
Ukoo wake wa nani? Inawezekana familia yake ya watu wenye dini, familia yake ya watu wakubwa mathalan. Kwa hiyo ye
wasio na dini, familia yake hawakufani na dini,
msikana kama bangi tupu familia yake.
Subhanallah. Kwa hiyo mtu aangalie ile nasabu ambayo anaona nasabu hii nikiingia kwangu mimi itakuwa ni nzuri zaidi.
nasab. Ha?
Kwa mantiki hiyo kama amependa nasab basi atafaa pale kuoa. Lakini vile vile Uislamu haujaacha mali. Unajua haya maisha hayaendi bila ya mali. Ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuhibbuna almala,
Ndio ugonjwa wa vijana.
Hubban jamma,
Hubban jam.
tunapenda mali mapenzi makubwa zaidi. Kwa mantiki hiyo, mwanamme anaweza kumwangalia mwanamke yule mwenye mali. Je, huyu mwanamke ana mali? Kama atakuwa na mali, inawezekana mali hii na mimi ikaniwezesha kuendesha familia kwa uzuri zaidi.
Ikamvutia.
akatoboa maisha.
Awishe Swedi. Kwa hiyo mali haijaachwa nyuma. Lakini vile vile Mtume
Ile dini
Dini
wetu sallallahu alaihi wasallam akatuambia dini, na hii ndo alitilia
mkazo,
kazo.
umuhimu mkubwa mkazo kwamba mtu bidhati din tarbati
Fadhfar bidhati din.
taribat yadaka,
yada. Kwa hiyo dini ni jambo lilokuwa la muhimu zaidi, lakini min asafi shadid, vijana wengi hii dini ndo tumeweka mwisho sasa. Yani sisi tunaangalia mambo mengine zaidi, atabadilika.
wanasema atabadilika, nitabadilisha.
Ndio maana sisi wanaume tunapoona tunasema yule mzuri nataka kuoa, yeye haangalii dini wala kitu chengine. Kwa hiyo haya mambo makuu manne ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuwekea kumwangalia mwanamke. Lakini wanazuoni wakaongeza mambo mawili, wakasema tunaongeza na mambo mawili, hayapo katika hadithi lakini zipo hadithi nyingine ambazo zimetilia mkazo.
Bonus ya.
Wakasema miongoni mwa hizo, wakasema albikara, mwanamke kuwa bikra. Manake hili ni jambo lilokuwa zuri zaidi. Usije ukatafuta mwanamke ambaye hayuko bikra, inawezekana mkaja pia na tabu. Ndio maana Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam kuna sahaba alioa ambaye akamuuliza, je, umeoa abikran am thayyiban?
Sallallahu alaihi wasallam.
Je, huyo ulioa ni bikra au iko thayyib? Akasema thayyib. Akamwambia fahalla bikran,
Tayib, yani mjane
Mjane mkubwa, mtu mzima.
mjane. Akamwambia jitahidi kuoa mwanamke aliyokuwa bikra, mdogo zaidi, kwa sababu utakuwa unapata kucheza naye hivi na hivi.
Mdogo.
kwa sasa wanaita mwari.
Kwa kama halla tazawajta bikran tulaibuka wa tulaibuha,
Sasa watu laibu. Kwa hiyo hii wameongeza wanazuoni, lakini vile vile wakatuambia sifa nyingine walioongeza alwilada, yani huyu mwanamke awe anazaa sana. Kwa nini? Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi zake ametuhusia kwamba sisi umma wake huu atakuja kujifaharisha kwa sababu tunazaa sana.
sallallahu alaihi wasallam,
Tazawwaju alwalud alwadud.
Fa inni mukathirun bikumul umama yawmal qiyama.
yaum alqiyama,
Kwa mantiki hiyo, hizi ni sifa sita takriban ambazo mwanamme anahusiwa sana pale anapotaka kuoa, basi aangalie sifa zilizokuwa katika sifa hizi sita. Lakini vile vile katika upande wa pili, mwanamke anapotaka kuolewa basi Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaacha nyuma, akatuambia katika hadithi yake, idha atakum man tardhauna
dinahu wa
Dina.
dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu.
khuluquhu,
Manake ametaja sifa mbili tu, dini pamoja na tabia.
tabia,
Na hapa tunapata kuona kwamba mwanamke sio vizuri kumwangalia mwanamume labda mwenye mali, mwenye nini. Haijatajwa. Yeye angalie huyu mwanamume anataka kunioa, je, atakuwa na dini au tabia? Zikikuwepo hizi mbili basi inatosha, haina haja tena kutafuta mengine.
Ndio.
Hayo mengine atakuja. Lakini ukikataa hizi mbili ukaona kwamba hazina maana, ndio maana Mtume akamalizia hadithi yake, itakuja fitna kubwa katika ardhi na ufisadi uliokuwa mbaya zaidi. Kwa mantiki hiyo lazima tuangalie tabia hizi au sifa hizi alizotufundisha Mtume sallallahu
sallallahu
Sallallahu alaihi.
alaihi wasallam ili tupate familia iliyokuwa bora zaidi.
alaihi wasallam,
Mashaallah. Kwa kuongezea tu hapo katika hizo hadithi mbili ulizozitaja, wenye elimu yao na maarifa katika mambo haya ya ndoa wanasema hadithi ya kwanza waliyosoma ile ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema tunkahul mar'atu li arba, Mtume akatutajia sababu za kimaumbile ambazo maumbile mwanamume anavutiwa na haya, na ndio maana mwisho akaweka wasia wake, fadhfar bidhati dini taribat yadaki, kimbilia
Naam. Sasa sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndio bidhati dini,
dini,
ni mwenye dini,
mwenye dini. Na dini ni tabia, ad-din akhlaq, sio dini maana yake labda mashungi na nini, na hii ni katika madhahir, lakini dini ni
tabia,
tabia.
tabia. Kwa hiyo ilivyokuja kwa mwanamke huku kupua hizi ulizotajia kwamba idha atakum man tardona dinahu wa khuluquhu, mchagueni atakapokuja mtu mwenye dini yake na tabia yake muozeshene.
dinahu wa khuluquhu,
Sio kama kuna yani upande mmoja mambo angalieni mali, upande wa pili msiangalie mali. Yule mwanamume katajiwa kimaumbile, yeye anavutika na vitu hivyo, uzuri, mali, anavutika na nasabu, anavutika na, lakini angalia katika yote, kimbilia dini.
Sasa dini
dini na tabia,
Na mwanamke moja kwa moja akaelekezwa idha atakum man tardona dinahu wa khuluquhu
tardhauna dinahu
Naam, kidogo shehe, lakini katika uchambuzi wa
fazawiju.
Kitaalamu wa watu wa hadithi na mazoea ilivyo, waqi ilivyo, maanake mwanamme hafai sana kutazamwa mali
Naam. Ndio. Ndio.
zaidi kuliko akhlaq, kwa sababu mali bila akhlaq ni musiba.
Kwa sababu yeye ndo msimamizi.
Kubwa.
Na yeye ndo msimamizi atakuwa.
Manake yule sasa unampa mtu kwa kutazama mali yake, utazame khuluq zake.
Mtihani. No.
Huyo siku mbili tutaletewa mtoto kesha konda.
Kashakonda. Ulikuwa unakula kwenu hizi?
Hata Sheikh Salum akikamata kikombe hivi, we meno Turuki hicho hicho bora kuliko wewe.
Basi kwa hiyo na mapigo hivyo hivyo katika kesi kubwa sasa kupiga.
Sasa nataka mtihani.
Kwa hiyo
Ndio.
Simulia.
mwanamme sana tumesisitizwa sisi man tardhauna
Dina
Dina huwa.
dinahu wa khuluquhu. Maanake ikiwa akhlaqi na dini zipo vizuri, mambo ya mali sio la msingi sana kwa mwanamme.
Sawa.
Maana kwa sababu mwanamme ni mtu wa kuhangaika,
Sheikh Salum hapo hapo.
La shaka.
Ndio.
atahangaika atatengeneza
Leo hana, kesho anayo.
Atatuma huko atakwenda leo kapata, kesho kakosa.
naam, kuliko kutegemea tu kwamba moja kwa moja unazama pale zipo.
Sheikh Salum hapo hapo
Alafu zinakwisha.
Ukajipweteka.
kuna baadhi ya watu
Ukijipeleka kwa kuwa zipo zitakwenda kukuchukia mbele, kwa sababu akhlaqi hazipo.
Kweli kweli kweli.
Kwa hiyo kitu muhimu sana kutazama mtu wenyewe yuko vipi,
Akhlaq zake,
wanafaa.
akhlaqi zake ziko vipi, ametulia na dini yake, basi kama hizo ndio muhimu,
tabia zake. Kwa sababu pale ukishakumkabidhi ndio ushamkabidhi kila
Yalla.
ushamkabidhi.
kitu. Mwanamke atakuwa chini ya usimamizi wake, amri, makatazo, maelekezo kwa mujibu wa tabia alizokuwa nazo. Na watakujaliza
Sheikh Salum, kuna mmoja anasema mimi katika maisha yangu katika kuoa nikajiwekea natafuta mwanamke mzuri wao. Ndio alisema shekhe wetu kwamba lijamalia, sitaki isipokuwa mwanamke kwamba nikimwona huyu mzuri. Anasema nikatafuta kaposa kama nyumba 20. Kila nyumba nakwenda, huyu hafai. Au upo wake hivi, huyu hafai. Anataka ule uzuri ambao kama kwa umba yeye mwenyewe.
mithali.
Sasa akaja kuposa ile ndio 20 ndio ile mchagua mengi. Anamposa, anamuoa, babake anamwambia, mwanangu mwanamke si mzuri, lakini kama vile na babake anamuhusia kwamba atengane naye. Lakini sasa baada ya mshamuoa nistahimili. Anasema wakati ipo naye yule mke anavyomuona khamsu salawat, qiyamul layl, alivyo, anasema usitaki mwanamke yote duniani isipokuwa mke wangu. Na sana mambo yanivutia sana kwake mawili, kwamba kuswali kwake ile kwamba swala zile kwamba hazimpiti na nini, na vile vile nikimwamrisha jambo anafanya haraka upesi na kwa roho safi. Maana mtu anafanya kazi, anafanya jambo hapendi, lakini anafanya budi, lakini anafanya ile jambo kwa roho safi. Kwa maana kama ndio sina budi.
Tafanya ndo nimeolewa.
Sasa kwa maana dini kwamba mtu anapata starehe hata kama huenda si mzuri kwa muonekano haraka haraka, lakini nzuri ni tabia. Kama mtu alivyosema, chagua mwenye dini utabarikiwa.
Fadhfar bidhati din.
Jana kwa kubali kwamba
Mashallah, jazakumullah khair, barakallahu fikum mashaikh. Tayari sasa tushachagua, mwanamke kishachagua na mwanamume kishachagua tayari. Sasa tushapiga goti, umekubali, nimekubali. Umekubali, nimekubali, na mwanamke umekubali, nimekubali. Ili adumu haya mahusiano haya, nini dauri ya mapenzi, heshima, huruma, mawasiliano yana athari gani katika kutunza haya mahusiano ya ndoa ambayo yamefungwa hapa na tumeyashuhudia?
tukiangalia katika ndoa kama ulivyosema, misingi yake ni kupendana, kuhurumiana. Na kupendana, kuhurumiana, kusaidiana ni mapana. Lakini katika kupendana ndani yake kuna maneno matamu, maneno mazuri, kusaidiana kazi, kusameheana. Kuna baadhi ya mama mtu anaona anafanya kama hayaoni, kama kateleza mkewe, kaanguka, kafanya au katika jambo fulani kafanya vibaya, kaharibu, kati ya moshi katika wali, unafunga chumvi nyingi, unafunga macho.
Chumvi nyingi.
Kuna mmoja mwanamume alipika chai na mkewe, katika kombe cha kwanza, chai kainywa, mbona hii chai ile, lakini hakusema kitu. Akaambia mkewe, niongeze cha pili, niongeze cha tatu. Sasa mkewe kashangaa, huyu kazi yake, kaida yake kikombe kimoja tu ndio daima maisha yake kikombe kimoja inamtosha. Leo itakuwaje chai vikombe vitatu? Naamini chai leo nzuri, hamnionje. Sasa anaionja mwanamke, kumbe chai ina chumvi. Sasa mwanamume kapeleka message, samahani bana, sikusudia hivi, akaambia kuna tatizo. Upole, upendo. Lakini vile katika upendo maneno matamu. Tukiangalia watu mashairi wanatuambia, mmoja anasema, anamwambia mumewe, angalia Haya, hizi lugha ambazo mwanamke anazoongea kwa maneno mazuri, dalili ya upendo, amenapelekea kwa ndoa kudumu. Anamwambia khayaluka fi aini wa dhikraka fi fami wa mathwaka fi qalbi fa aina taghibu. Anaambia ule muono wako katika macho yangu, na vile vile kwamba kutajwa kwako katika mdomo wangu, na mafiki yako ni moyo, utakwenda wapi?
Unataka kukimbilia.
Au utakimbia? Kwa maana mwanamume anajisikia hoho, anaanza kuwa fahari kwamba mke wangu mashallah. Kwa hii inaongeza mapendo, upendo. Na mmoja anaambia vile vile, anazungumza kuhusu mkewe, walau tafalat fil bahri wal bahru malihun la asbaha al bahru min riqiha azba. Sasa leti kwa mke wangu angetema mate katika bahari na bahari na chumvi, basi ingekuwa tamu.
Ya salam. Na bahari na chumvi.
Sasa mwanamke anaposikia kwamba si uongo, lakini ndani yake kuna ukweli.
Akiambiwa Sheikh Habibi bwana amini tena hapo.
Kwa upendo, kuhurumiana, maneno mazuri, hii inaimarisha ndoa. Kuna mmoja anaambia mkewe kwamba unaona mwezi ule, wamekaa dirishani, anambia namuona, fa anti ajmalu min alqamar. Sasa yote hii inaelezea kwamba anampenda mkewe kwa maneno matamu.
Huyo mwanamke ni mzuri zaidi kuliko mwezi.
Farasa moja akataka kuiga kwake. Sasa alisikia mazungumzo yale, akaambia mke wangu, hal taraina alqamar, mwezi unauona? Hal tadhunnu anni amia, kwa mimi kipofu unauona. Sasa angalia kwamba ya mwanzo dalili kwamba upendo baina mke na mume. Swali jawabu zuri, kule swali jawabu hatari. Mmoja anaambia na anamwambia mkewe, mimi kile nikijitazama najua na mzuri kama mwezi. Hasa mwanamume anaambia mkewe, je, hii ni kujivuna? Mke akamwambia huu ni upofu. Sasa huo ni upofu. Na mmoja mwanamke ajipamba, kavaa vizuri, anaambia mume, unaonaje? Anaambia nakuona kama kima juu ya mti. Kwa yote haya kama nini? Upendo, maneno mazuri. Kwa lazima tuwe maneno mazuri, mtu ampende mkewe, amjali, amtazame. Kwa yote haya yanapeleka katika nini? Ndoa mbele. Upendo si maneno mazuri tu, na mengi mengineyo ambayo yanahitaji vipindi vingine ambavyo kuelezea vipi mtu anampenda mkewe. Lakini leo utasimama hapa tu, mtu anapoweka maneno yake mazuri. Yaani Sheikh Salim unarudi nyumbani, maskini gesi maisha, kuka bovu hivi na hivi, akaona nipikie kuni, kaomba na mama kwamba wali wa kuni mzuri. Maskini anajaribu, unakuna nyumbani wali mjaa moshi. Utafanya nini? Yaani unakaa wali hupendi, wali mbaya, lakini wakati unakula unaanza kucheka kwanza.
Uridhie.
Mke wangu leo si umejuaje? Kwa nini? Wakati tulipokuwa 2012 boarding, lipika wali huu, yani shukrani sana, umenikumbusha boarding, yani nimefurahi nikitamani hasa wali huu wa moshi. Na usiumejuaje kama leo nataka wali huu? Barakallahu fik. Kwa yale inaongeza upendo.
Ya salam.
Si sana mpaka tulivyosema, si maneno mazuri tu, mambo mengi, lakini leo tuishi hapa kwamba mtu majumbani, mtu anapooa mkewe au mke na mume, tuwe na maneno mazuri hata kwa hasira, ili ndio yetu iongeze kupendana na kwa pamoja daima.
Fa imsakum bima'rufin
Mashaallah.
Bimarufin, naam,
waashiruhunna bil
Bil ma'ruf.
bil ma'ruf, naam,
Naam.
tukae nao wake kwa
Kwa wema, kwa uzuri.
kwa wema.
wema, ihsani.
Mashallah, wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, hivi ni vitu ambavyo unavipata kutoka katika Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, kupitia kipindi chenu pendwa cha Kahawa ya Ramadhani. Tutatoka mapumziko mafupi, alafu turudi tena katika kipindi chetu cha Kahawa ya Ramadhani. Mada yetu ni ndoa na falsafa yake katika Uislamu. Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, tumerudi tena katika kipindi chetu cha Kahawa ya Ramadhani baada ya mapumziko mafupi. Maudhui yetu ya leo ni ndoa, falsafa yake katika Uislamu. Tumezungumza mengi katika kuelezea ndoa ni nini, na yametajwa masharti hapa au maelekezo ya kuchagua mwenza, na tumetaja pia umuhimu wa kuwepo mawasiliano mazuri baina ya wenza hawa katika kutunza hiyo ndoa au mahusiano hayo kudumu na kuendelea. Sheikh, labda kuna swali ili tulijadili. Tumesoma aya, tumesomewa hapa, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilaiha.
Khalaqa lakum litaskunu ilayha.
Katika dalili za uwepo wake Allah ni kukujalia kutuumbia sisi wenza, mume kaumbiwa mke, mke kaumbiwa mume, kwa ajili ya kupata utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Lakini athari hii inasimama kwa wawili tu baina mume na mke, au Mafungamano haya nayo pia yanaathiri pia katika maadili ya jamii, heshima kwa upande wa jamii au kwa upande wa mtu mwenyewe, utulivu kisaikolojia na mambo mengine ambayo faida ya ndoa inapatikana. Tuanze kwako Sheikh Rashid.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika utulivu huu ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala unashamiri takriban kama hapa nchi nzima. Na maana wenyewe anasema kwamba idha istaqamat almar'atu istaqama albalad, kwamba mwanamke anapokuwa na istiqama, anapokuwa na uongofu, nyoka, maki nchi nzima itanyoka.
Takaponyoka.
Sasa vipi kwa kila ndoa ambayo Muislamu kaoa, katika zile ndoa tofauti tofauti, kuna mwanamke naye kanyoka. Kwa maana kwamba khalfa kulli adhim mar'a, kila nyumba mwanamume jemedari kuna mwanamke. Imam Shafi kalelewa na mama yake, kawa nani? Kawa mtu ambaye anaashiriwa vidole kwamba huyu ni shekhe, ni imam, lakini kalelewa mwanamke. Kwa hiyo kila nyumba katika familia ndani yake kwa mwanamke katulia maridadi, basi itakuwa ni istikrar, utulivu dunia nzima. Itaanza ndani lakini itaenea dunia nzima. Tuangalie upande mmoja Sheikh Salim, katika uchumi, mambo ya kiuchumi. Kijana kaajiriwa ofisini au kaajiriwa kazi, alipa mshahara milioni 1, lakini hana mke, itakuwaje matumizi yake? Leo lakini leo Sheikh Salim anakuambia kuna vijana ataomba msikitini, changia, tunataka labda mafeni, atoa shilingi 5,000, balbu atoa shilingi mafeni laki na nusu atoa shilingi 5,000.
Tavuruga balbu
Huyu kijana ambaye mfano ipo tunayo, anaambia mtu twende huku, anampeleka disco, anamkodia mwanamke, anakodia chumba, anampa nabia.
ule
Gharama za yule mmoja 500,000 400,000, yupo tayari kutoa. Lakini anapooa sasa ule utulivu wa mali unabaki. Akiba nyumbani anajua leo kuna baibui, kesho kutwa sikukuu, kuna hichi, kwa ile mali atapata nafaka, atapata utulivu katika utumiaji.
nafaka, wajibu wa kutoa kwa
Na atatoa, atapata thawabu. Lakini sasa iko hajaoa, utulivu katika mali huu nadhani utaondoka. Kwa utulivu mwingine inshallah tuachie mwenzangu. Kwa maana mtu anapotaka istikrar, utulivu katika matumizi awe, basi matumizi yake atakuwa anakwenda kwa hisabu vizuri, na yale masala ambayo Allah atamuuliza kuhusu mali itakuwa afadhali.
hapo hapo Sheikh Rashid, kabla hajaja wengine.
Naam.
Vijana wanafahamu vingine kwamba ukioa tena ndo matumizi yanakuwa mengi,
Anasema, anakwambia mmoja ananiambia bana mimi sioi bana. Kwa nini? Nikioa toka mtihani kila wakati sijui hivi hivi.
nadaiwa buibui
Anapanga bei ya mchele, anapanga bei ya kilo shilingi ngapi?
Lakini hajui. Anabaka bei ya kilo. Lakini hapana, kama mtu anapooa mali yake anakuwa na udhibiti.
na chungwa,
Natoa nini, naingiza nini. Sababu gani? Najua huku leo shamba wa baibui kuku.
lakini natarajia na mwenza alikuwa nyumbani.
Na kuna mmoja anaambia mkewe, hal taarifu an-nahwa was-sarf? Je, unajua nahwu na sarf? Kama najua, mwalimu wa Kiarabu. An-nahwu was-sarf huwa an tasrifa ratibaka ala an-nahwi alladhi uridu. Kwa anaambia mke, anaambia mumewe, nahwu na sarfu ni kumshahara wako kufanya na kutaka mimi. Kwa maana watu wengi wanakimbia hili kwamba, lakini si kiukweli kwamba mtu ashakuoa ule uchumi wake unakuwa una utulivu ndani yake, hauna tatizo. Lakini vijana kwamba muonekano wa nje kwamba nini ni mbaya, lakini akisha kuingia anasema kweli kwamba mali zangu zimetulia baada ya mimi kuoa, lakini kabla ya kuoa nakuwa mali zinakuwa vibaya.
Masha, vipi kwa upande wa kulinda maadili? Ndoa inalinda vipi maadili ya jamii, maadili ya mtu, ya Habib?
Naam, ndoa ina nafasi kubwa katika kulinda maadili ya mtu, hususan wanawake. Tunaona katika jamii mathalan, mwanamke kabla ya kuolewa anaonekana hana thamani, hana faida, anaweza akapita barabarani watu wakamwita wakamfanyia istihzai
Akamwita, akampigia firimbi zile,
Mambo yao wenyewe wanafanya.
istihzai tofauti,
kaombwa namba,
Mara manane hiyo.
lakini baada ya kuolewa mwanamke yule yule unaona sasa hivi yanabadilika, mwanamke yule anapata heshima automatically moja kwa moja.
anapata heshima automatically kwamba sasa kama ni mke wa mtu.
Sasa
Hata Sheikh Salum katika harusi anambia mpe kadi huyo. Makataka katika familia na nani mkwewe.
kwa hiyo mwanzo tunaona kwamba huyu alikuwa hathaminiki, na vile vile tusiseme mwanamke tu, hata mwanamme. Ndio maana hata Sheikh Swed alitoa mfano kwamba wazee wa zamani wanasema kwamba alikuwa hajaoa asiachiwe msikiti, asisalishe
Subhanallah, salisha ichipa kibla
Sija kafanya utoto.
sababu anaweza kuja fanya jambo lolote.
Yeah.
Lakini mwanamme huyu baada ya kuoa inabadilika sasa hivi anaheshimika.
Anaheshimika.
na maadili nikaa sawa.
Sasa ndio maana hata vyuoni unapata kuona mwalimu kijana anapokuja mzee anakuwa kama hamuamini kiasi fulani, hata kama ndo ana elimu, lakini yule hajaoa bwana, kijana yule.
Na hasa ikiwa mtoto wa kike.
Sasa lakini akishaoa basi anaheshimika. Kwa hiyo almuhimu ndoa Inampa hifadhi kubwa kijana baada ya ile ndoa yake.
Ndio maadili pia yanachungika katika jamii.
Anakaa sawa.
Maadili yanakuwa mazuri mashallah.
Wake za watu wanaheshimika, waume za watu wanaheshimika, stara inapatikana
Naam.
Sasa
na mambo mengine
Na watoto kujengwa kimaadili.
hata mwanamume tena baada ya kuoa mambo mengine anakuwa anayaacha automatically shetani.
Kweli.
ya utoto
Tofauti na tofauti akiwa hajaoa, mara leo kaona huku huku, lakini akishaoa moja kwa moja anajua kwamba nipo na ahli yangu basi natosha.
nakuwa na utulivu. Vipi kwa upande wa kisaikolojia, Maalim Swedi, wewe ndo mtaalamu kidogo kwenye mambo ya kisaikolojia na
Binadamu yoyote matarajio yake katika maisha yake aende sawa na vile ambavyo mambo yanakwenda katika jamii.
jamii.
Mwanamke asipokuwa na mume anaathirika kisaikolojia. Maanake kwa nini hajapata ile mume ni jambo ambalo linamwathiri sana katika maisha yake. Na huyu wakati mwingi anahitaji nasaha, anahitaji arejee kwa Mwenyezi Mungu, si riski, bado riski haijaja. Ndio hata watu wengi ushaolewa, bado riski haijaja. Maanake ni maneno mazuri
Nataka mtuliza moyo,
yanamtuliza moyo kuona kwamba asiathirike kisaikolojia.
Kisaikolojia.
Na sisi tunapowatuliza watu tunaambia bwana, inshallah Mwenyezi Mungu atakuletea mume wa kheri, ndo riski yako.
utapata riziki yako.
Yule si riski yako. Kwa hiyo kwa nini? Kwa sababu ili jambo linaathiri kisaikolojia, kama ambavyo na mwanamume anaweza kuathirika hivyo hivyo kama anafikwa na matatizo ambayo yanamfanya asiweze, kwa sababu man istataa minkumul baata
Kweli.
Fala tazawaj,
falyatazawwaj. Sheria iko hivyo kwamba yule ambaye ana uwezo wa kuoa aoe, na maana yawezekana mtu ukawa uwezo haupo.
haupo.
Naam.
Sasa inapotokea na kesi hiyo, vile vile kisaikolojia huyu mtu anaathirika sana.
Naathirika.
Pengine hasemi, anaweza moja kwa moja siseme kwamba mimi nina uzito huu huu huu, akaficha ile tatizo lake, lakini ni jambo ambalo linamkereketa katika nafsi, linamwathiri sana katika maisha yake, kwamba hawezi kuingia katika maisha ya ndoa ambayo anaingia katika maisha ya ndoa, maanake anaonekana ni yuko katika mwenendo wa kawaida.
Ndo.
Na ukitaka kuona mtihani huo, maanake tizama wewe mwe na mtu mnakwenda kuposa tu, mmekwenda pa mwanzo, si riski, mmekwenda pa pili, si riski. Unaona kijana sasa anaanza kuingia kwenye frustration, labda hivi
Ataanza kulia.
Na tatizo gani?
labda hivi,
Sasa mwingine anatazama kikio au mimi mbaya.
Manake anaanza kujiuliza maswali mengi.
Anahakikisha.
Mengi
Na hivyo hivyo mwanamke kisaikolojia, kwa mfano na watoto watatu wa kike, kaanza kuposwa mdogo,
kubwa bado
Pili yake mkubwa kabaki.
wa pili yake yule dada akabakia pale pale. Manake ni jambo ambalo linahitaji sana nasaha nyingi, kutuliza, kwa sababu hili ni jambo la kimaisha,
subra.
Naam.
linatakiwa lionekane linakwenda katika mwendo wa kawaida sana. Na ndio wakati mwingine kwa tatizo kama hili, ili lisije likaleta athari mbaya katika familia, manake ndani ya familia inaanza kureact, kwa nini fulani hajaoa?
Subhanallah.
Tumefahamu eh?
Ndio, ndio, ndio,
Kweli.
Hawakuachii manake kwa nini humpe mke?
Na hana sababu.
Kwa nini fanya hivi? Fanya umpe mke, kwa nini hajaoa? Kwa nini hajaoa?
anakosa utulivu,
Wanajua kwa sababu utulivu wa mtu na nafsi unahitaji hilo.
lazima apate mwenza.
Na wakati mwingine
Litaskunu ilaiha,
Ndio.
familia zinakaa shura, kwa nini fulani hajaposwa?
Naam.
Kwa nini hajaolewa? Nani? Ndio yule mtoto wa fulani yuko vipi? Mpaka wanatengeneza yale mambo ndani ya familia yakae sawa.
mashauriano
Naam.
Atokee mtu amuoe, basi kama hakuja wa mbali, basi watu wanalitatua ndani ya familia
Katika
kwa karibu, amstiri
wa karibu. Na kwa nini? Kwa sababu wanajua, familia zinajua kwamba hili tusipolitibu litaleta athari
mtihani.
mitihani,
fulani. Na wengine wakati mwingine alhamdulillah, wanatokea watu wanabeba masulia. Naweza kuwa ndani ya familia kuna mtu mlemavu, lakini mlemavu pengine wa macho au mkono, miguu na nini, lakini anahitaji kuwa na mke.
mkono tu.
Kwa hiyo familia wasema, wewe bwana kaa huko, huwezi kuoa, utamlisha nini?
Utakwenda vipi kazi?
Utakwenda vipi kazini wewe mwenyewe?
Ulezi.
Watu wanalibeba hilo ili kumtuliza huyu nini nafsi yake, kwa sababu saikolojia yake inaweza kuona mimi ndo kwa kuwa kipofu siwezi kuoa. Kwa hiyo watu wanajua kwamba swala la ndoa linapokuwa halipo, mafungamano haya yanapokuwa hayapo, basi saikolojia ya mtu inaharibika sana.
Kweli.
Na ndio maana wakati mwingine hata inapovunjika ndoa tunahitaji vile vile nasaha za kutosha kutuliza.
Nasaha.
Maanake inawezekana mwanamke kaachwa, ndio anaona mimi tayari ndio nishaingia katika mkondo mwingine, sasa hivi mjane. Maanake kama hakutaka mwenyewe, maanake kuna wanawake wanasisitiza wenyewe hayo matalaka ya, anakaa mtoto miaka 20, 25 kashaachwa mara tatu
Wanataka wanazidai
Subhanallah.
kwa sababu hana utulivu. Lakini ikitokezea mtoto wa kike ameachwa katika mazingira asiyoyategemea, basi anahitaji sana kupewa nasaha ili kutuliza
nafsi yake.
Nafsi yake.
nafsi yake, kwa sababu anaathirika sana kisaikolojia. Mimi kwani ndo nimeachwa, mimi pale ilikuwa hivi, mimi hivi. Kwa hiyo nafikiri ndoa inapokuwepo inatengeneza sana mwendelezo mzuri wa kisaikolojia ya mtu katika maisha yake. Lakini anajua mimi nimetoka utotoni, sasa nimeingia marhala hii, hapa mbele nitaoa au nitaolewa.
Ndio.
Sasa linapokosekana hilo, maana yake linaathiri sana, linaathiri sana.
Sahihi. Na hata wataalamu kwa kuongezea hapo, hasa upande wa kisaikolojia, wanasema kwamba alaka zaujia hii, mafungamano ya ndoa ni alaka takamul la tamathul, ni mafungamano ya kukamilishana, sio mafungamano ya kufanana.
Hata Sheikh Salim mwingine
Ni kufanana.
Kwa hiyo yule mume anakuwa kuna vitu anavikosa lazima apate mke, na mke kuwa na vitu anavikosa lazima apate mume. Kwa hiyo huyu akimkosa huyu na huyu akimkosa huyu, upande wa kisaikolojia kidogo anakuwa
mapungufu fulani.
Inakuwa mtihani.
hayapo sawa. Ndio wengine utaona wahka, wanaita wahka, wasiwasi, wasiwasi. Wengine wanasema anakuwa mara tatu tatu na mengine, kwa sababu tukakosa mwenza katika ndoa. Huo ndio umuhimu wa kuwepo ndoa katika jamii, na dini yetu ya Uislamu hakuacha chochote katika hili.
Maisha yake.
Nadhani leo naam Sheikh.
Sheikh Salim, kidogo kuna mfano tu hiyo mtu yani anaharibika vipi kisaikolojia. Kuna mwanamke ambaye aliposwa, ikatangazwa mpaka tarehe ya harusi, inakaribia ile tarehe ikabadilishwa, ikawekwa tarehe nyingine, inakaribia ile ikabadilishwa tena. Akasema vipi, mbona hii ndoa kila siku inaharibika tu, kila siku inabadilishwa inabadilishwa. Mwisho mwanamume anasema mimi sitaki kuoa tena. Sasa yule mwanamke kilichotokea nini? Anasema mathalan, mimi nipeni mwanamume yoyote atakayekuja.
Subhanallah.
Subhanallah.
Manake mpaka anasema maneno haya vipi? Sasa hivi ashaathirika katika akili yake, anaona kwamba kashajiandaa.
Kaathirika. Tayari alikuwa kashajiandaa kuingia katika
Kwa hiyo manake sasa hivi mwanamke anaweza kuwa amekaa atakayekuja yoyote. Kwa hiyo hapo hatuangalia tena mwenye dini mwenye nini, yeye muhimu anaona kwamba mimi niolewe niondoke. Kwa hiyo mtu anakuwa anaathirika sana katika mambo kama
kuja mbele ni sawa.
Lakini bado katika jamii, katika familia, manake tunahitaji kuona mlango huu wa ndoa unahitaji sana nasaha
haya. Ndio,
Na sana elimu.
na elimu. Manake na mambo ya nasaha tuyatumie vizuri na maelekezano mazuri.
Lazima vijana wafunzwe.
Wakati mwingine mtu anaweza kuwa hataki hivyo vigezo vilivyowekwa katika Uislamu, ndio.
ndio,
Sasa ndio mara unasikia kuna ndoa za atakwenda kuoana huko kwa katibu kata huko. Huyu si Muislamu,
ndio,
Ndio.
ndio si Muislamu.
Ndio, na haya tutazungumzia katika vipindi vyetu hivi inshallah.
Yeye anasema basi tutakwenda kuoana kwa ndoa ya wapi? Kwa katibu kata.
Katibu kata.
Manake haikupita hata kwa kadhi. Manake ikiwa kuna sababu ya mzee kukataa, kadhi anaweza kutatua matatizo. Lakini sasa tatizo la dini, wako vijana wetu wa kiume wanaingia
Aingie.
ndio.
katika ndoa hizo.
Wanaoa mzungu.
Anaoa mzungu, anaoa nini?
Hata vijana wa kike maalim wanakwenda kusoma huko, wanaolewa na
Kwa sababu pengine katazama moja tu katika ile tunkahul mar'atu li arba, yeye katazama moja tu kwamba huyu mzungu bwana gari.
liarba.
Yale mengine yote anasema
Kaiache ile fadhfar bidhati din.
Hao wengine nao sababu ya pasipoti. Naweza nikawa mtu fulani kapata pasipoti.
au atatoa Tutaondoka naye.
Pamoja.
Haya tutakuja
Nitaondoka naye, atanichukua Ulaya.
Akatafute maisha.
kuyajadili haya inshallah katika vipindi vinavyofuata vya ndoa.
Basi nafikiri mambo haya yanahitaji sana ushauri wa kutosha.
Mashaallah. Mimi siku leo tutosheke na haya ili tumpe hamu mtazamaji kesho pia tufuatilie tena katika kipindi chetu cha Kahawa ya Ramadhani kuja kuyajua kwa upana wake mambo muhimu ambayo yanahusiana na mahusiano ya ndoa katika dini yetu ya Kiislamu, mambo ya haki za mume na mke, mambo ya utulivu na mambo mengine mengi ambayo ni muhimu kuyajua katika jamii yetu ya Kiislamu kwa ajili tu ya kuitunza jamii yetu katika maadili mazuri na kuifanya ziishi familia katika masikilizano, mapenzi, huruma na kuzaa kizazi kilichochema kitakachofungamana na misingi ya dini ya Kiislamu. Mashekhe, nafikiri munipe ruhusa nifunge kipindi, labda kama kuna mtu anataka kutoa nasaha ya mwisho.
Mimi nasaha mwisho, nasaha yangu muda mchache tu.
Na
Mwanandoa yote, kwa mwanamke au mwanamume, afikirie maamuzi anayotoa ili asije akajuta. Kabla kuoa na ndani ya ndoa, au kabla kuolewa na baada ya kuolewa.
kabla au baada au kuolewa. Jazakallah khair. Sheikh Habib, vipi? Umetosheka na wale wasema unataka kulitupa jingine?
Wanandoa baada ya kuingia katika ndoa wajitahidi kuishi kwa wema, kwa hisani zote. Lakini inapotokea tatizo, hususan pale mwanandoa anapotaka kutoa talaka, ajitahidi kudhibiti ile ghadhabu yake, kwa sababu talaka nyingi ndo zinatoka katika ghadhabu.
Hasira.
Ndio maana kuna baadhi ya watu wanauliza, je, mtu akihamaki akitoa talaka inasihi? Bila shaka sote tunatoa talaka tukiwa tumehamaki. Sio aghlabu kwamba mtu anacheka ishamwache mkewe kama anafurahi.
Sawa.
Kwa hiyo mtu ajitahidi kutuliza ghadhabu yake kwa hadithi ya Mtume ile ambayo anatuambia la taghdab. Kwa hiyo Allah tujalie khair.
Jazakallah khair. Mwalimu Said, neno moja la mwisho.
Nafikiri muhimu kujua kwamba kupata mke na kupata mume ni neema kubwa, neema kubwa.
Sana.
Mwenyezi Mungu amekuchunga toka khuliqa al-insanu dhaifa.
Alhamdulillah. Dhaifa.
Maanake tunatoka chini utotoni, unakwenda unakuwa mpaka sasa hivi unafika wakati unahitaji kuwa na mke.
Sasa.
Mwenyezi Mungu kashakuandikia mke wako ni fulani, na wewe mwanamke hivyo hivyo unakwenda toka mdogo mpaka unakuwa mkubwa, Mwenyezi Mungu akupa mumeo ni fulani. Ni neema kubwa, ni neema kubwa. Angeweza Mwenyezi Mungu akakujalia huwezi chochote, usingedai mke. Na mwanamke hivyo hivyo ingelipewa maradhi akawa haoleki, ingelikaa maisha peke yake. Lakini alhamdulillah, pale Mwenyezi Mungu anapotupa hizi neema tuzitumie vizuri,
Tuzihifadhi.
tuzihifadhi vizuri, tutunze ndoa zetu ili tuwe namna moja ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ile neema aliyotupa.
Subhanahu wa ta'ala.
Jazakumullah khair mashekhe, Allah akubarikini katika mlichotuandalia mkatupa katika jamii yetu hii. Allah azidishie katika elimu zenu, afungulie milango ya kheri na baraka, na ajalie mliotoa haya kuwa ni sehemu ya mlichokitanguliza katika akhira zenu. Wapenzi watazamaji wa Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima, kwa maneno hayo ndio tunahitimisha kipindi chetu cha leo cha Kahawa ya Ramadhani, ambayo maudhui yetu ya leo ilikuwa ni ndoa na falsafa yake katika Uislamu.
Inshallah.
Kesho inshallah tutaendelea na maudhui hii hii ya ndoa tukiwa tuna vipengele maalum ambavyo tutavizungumzia kwa upana wake. Usikose kutufuatilia katika kipindi chetu cha Kahawa ya Ramadhani, na tunakukumbusha ikiwa bado hujasubscribe, basi tunakuomba usubscribe, ulike, ucomment na ushare ili upate kila lililokuwa jipya kutoka katika channel yetu hii ya Istiqama Swahili TV, busati la elimu na hekima. Na kuachieni katika amani ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Masakumullahu bil khair wassurur. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.